Kabisa kuvumilia. Kabla sijatoka hapa studio, nimepata mgeni mwingine ambaye ni miaka mingi tumekuwa tukimsaidia kidogo tunachokipata, na nilimwelekeza kwa taasisi ya The Desk pia wakamsaidia, lakini leo anatamani kuongea na wewe unayetufuatilia, umjue na ujue zaidi kuhusu yeye, lakini tuangalie ni jinsi gani ya kumsaidia kwa sababu kumwangalia tatizo alilonalo nilikuja kuona ni binti ambaye anahitaji msaada kutoka ndani ya mioyo yetu kabisa. Okay, niko naye leo. Kama nilivyowaambia, sio kila anayekuja kwetu tunamleta kwenu. Ni wengi ambao wanapita kwetu tunawasaidia pale tunapoweza, na yeye ni mmoja kati ya wale wanaopita kwetu, na leo ameamua kuja kuongea na sisi. Ni mtu mzima tayari, ana zaidi ya miaka 25, si ndio?
27.
Una miaka 27 sasa. Hebu tuambie majina yako, alafu historia kidogo ya maisha yako imekaaje?
Mimi ni Neema Chobu Hassani. Nina maisha yangu magumu. Yule pale nyumbani naishi na mamangu ni mgonjwa,
Anaumwa nini?
kaparalizi miguu, hatoki ndani, hatembei, nakaa naye mimi.
Ameparalyze. Atembei. Na ndo unakaa naye wewe. Aha.
Na maisha ninayo, maisha ni magumu na sijiwezi. Yaani naona nitakimbilia wapi? Nikakaa nikajifikiria, Dada Flora anasaidia, mmeshakaa naye ni muda mrefu.
Na umekuwa ukija kwetu tunakusaidia kile tulicho nacho.
Ehe.
Leo umesema unatamani kuongea na vijana wenzio, Watanzania wenzio, changamoto unayopitia na tatizo ambalo linakusumbua. Ni changamoto gani unapitia? Umesema mama yako ameparalyze, unamsaidia wewe na unamsaidia kutokana na hii kuombaomba. Hebu niambie leo unatamani kuongea nini na wanaokutizama?
Yaani nataka kuongea tu kwa msaada mlio nao wa wenzangu, raia wenzangu, kama mnanisikia, naomba kwa ajili huu ugonjwa nilionayo kwa mwilini, UKIMWI, sina msaada wowote.
Ugonjwa gani? Niliwahi kukusikia kwenye redio moja ukiongea ukasema uliathirika kipindi cha Kikwete. Na kwa nini uliamua kuweka wazi kwamba umeathirika?
Bora nisiwaambukize wenzangu.
Tangu umeathirika hujawahi kuwa na boyfriend?
Hapana.
Hujawahi kuwa na mwanaume?
Ehe, ukiwa naye mweke wazi.
Na uliwahi kupata mwanaume akakwambia nakupenda ukamweka wazi?
Nilimweka wazi.
Aliendelea na wewe au alikuacha?
Amna, akasema nikuache.
Kwa hiyo alikuacha.
Ehe.
Kwa hiyo unaishije na mama yako? Wewe unaishi wewe na mama yako tu aliye paralyze ndani ya nyumba.
Ehe, ndio.
Unakula nini? Unaishije na maisha yenu kwa ujumla mnaishije?
Nikitoka nje kuombaomba msaada kwa watu baki, ninawashikilia kama vile ni ndugu zangu, ninawakamata kama vile ni ndugu kwa pamoja, tuishi kwa imani.
Unatumia dawa?
Natumia dawa.
Una na changamoto nyingine unayokutana nao kwenye swala la kiafya?
Ni yani kama vile kifua kikubana sana, lazima uende hospitali.
Una bima ya afya?
Nina bima hii ya kawaida kuchukulia dawa tu,
Ukiumwa kifua unalipa hela.
ninalipa hela.
Wanaokutizama unatamani wakusaidie nini?
Wanisaidie kama hela ya mtaji walionacho raia wenzangu wenye huruma, na waomba raia wenzangu msaada.
Umesema taasisi ya The Desk walikusaidia. Walikusaidia kiasi gani na umefanyia nini hela?
Walinisaidia 100,000 nikaenda kutibiwa upasuaji
Ulikuwa ufanyia upasuaji wa nini?
sehemu ya siri ya kujisaidia haja kubwa.
Ilikuwa shida ni nini?
Ukijisaidia ninaumia.
Ulikuwa na bawasili?
Ehe. Walinisaidia 100,000, Nashukuru Mungu saizi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Kuna nini msaada tu wa biashara.
Unaweza kufanya biashara gani?
Dagaa.
Dagaa. Kwa hiyo unaweza ukauza dagaa. Dagaa utakuwa unanunua wapi, unauza wapi?
Naenda kuchukulia Bwiru.
Okay, vijana wenzio wanaokutizama, umesema kwamba wewe unawalinda na hutaki kuambukiza mwingine ambaye sio mgonjwa. Unawaambia nini vijana ambao tayari na wao wameathirika kama wewe?
Na waomba tu wasimamie afya yao, wasije wakaambukiza watu wengine, wakawauguza, wakaja wakaugua. Unaumia wewe kama we mwenyewe mwili wako. Jichunge sana afya yako.
Na unapata kweli hela ya kununua matunda?
Napata ni shilingi 2,000, 5,000, sana sana 20,000, ni ya kula tu.
Na mama yako anaongea?
Anaongea kama kawaida.
Na siku ulipomwambia kama umeathirika alikupokeaje? Alikuwa amesha paralyze?
Kaparalizi na yeye alikuwepo, marehemu mama yake yuko hai.
Bibi yako. Kwa hiyo siku ambapo ulienda kumwambia mama kwamba nimepima nikaambiwa nimeathirika, alikuwa yeye tayari amesha paralyze, alikuwa mzima?
Alikuwa amesha paralizi.
Alikuwa amesha paralyze. Na wewe ndio ulikuwa unamsaidia.
Alikuwaga anasaidiwa na mama yake mzazi.
Ndio mamake akafariki. Alivyofariki akakuachia wewe.
Yaani ukiwa nacho unaweza kumsaidia.
Unaishi naye ndani?
Naishi naye ndani.
Pole sana. Umesema unaitwa Neema nani?
Neema Chobu Hasani.
Neema Chobu Hasani. Basi mtazamaji, huyu ni binti ambaye amekuwa akija kwetu mara kwa mara na tumewahi kumsaidia tunachokipata, lakini kutokana na changamoto alionayo ya mama yake ameparalyze, anaishi ndani, hana msaada mwingine wowote. Ninaomba tuungane kumsaidia apate angalau mtaji kidogo aweze kufanya biashara. Mimi ninaahidi kumsimamia na nitaenda kumtembelea kwa mama yake anayeishi naye. Nitakapopata nafasi nitakwenda kumtembelea, na nina uhakika wa Tanzania na wadau mbalimbali ambao mnatufuatilia. Tuna wadau wengi sana ambao wako kule nchini Oman. Tuna wadau wengi sana wako Dubai. Tuna wadau wengi sana wako hapa Tanzania. Tuna wadau wengi sana ambao wana uwezo wa kumsaidia Neema. Neema nani?
Neema Chobu Hasani.
Neema Chobu Hasani. Babako ndo anaitwa Hasani? Mbona unaitwa Neema?
Na ndo alinipa bibi, mama.
Bibi mzaa mama ndo alikuita wewe Neema. Jamani, naombeni tumsaidie. Kama ilivyo kawaida, namba zetu ziko hapo, mdondoshe 100, 200, 2000, 3000 ili Neema apate chakula, apate matunda, apate kahela kidogo kwa kufanya biashara, lakini apate pia hela ya kuweza kumsaidia mama yake. Lakini nilikuwa nafikiria kwa sababu ana tatizo lingine mbali na maambukizi, aweze kupata pia bima ya afya. Naomba kama upo na unamuona Neema, mkatie bima ya afya. Lakini zaidi pia Neema hana nguo. Ukiangalia nguo alizovaa zimechanika sana mgongoni. Hana nguo. Naomba unayemwangalia Neema anavyoonekana, mpe nguo yako ulionayo ili aweze kuendelea kujistiri. Basi sina la ziada, namwacha Neema mikononi mwenu ili muweze kumsaidia. Nimemfurahia kitu kimoja. Neema anawaasa vijana wenzie ambao wameathirika na maambukizi ya HIV wajichunge, wasiambukize wengine. Na unapopata mwenzi wako ufanye nini Neema?
Umwambie wazi.
Umwambie wazi ili
Ajichunge mwili wake.
ajichunge mwili wake ili asiambukize na wengine, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Neema, mimi na uhakika nitakuja kwako, nitakuja kukutembelea. Leo nitakupa hela ya kula, urudi nyumbani ukanunue matunda, ununue chakula na umnunulie mama pia chakula. Uende ukamtengenezee. Si unapikaga mwenyewe? Unapika mwenyewe? Hicho tu? Unapikaga nini?
Chakula tu cha kawaida kama ugali, dagaa na mboga mboga tu za majani.
Chakula gani? Ugali na nini? Sawa Neema. Basi namwacha kwenu. Mtakachonichangia chochote kidogo, mimi nitamsaidia Neema. Nitaendelea kumsaidia, lakini zaidi nawashukuru The Desk and Chair Foundation ambao walimpa hela kwa ajili ya upasuaji ambao ulikuwa ukimsumbua, na anasema kwamba anawashukuru sana, hana cha kufanya zaidi ya kwamba anawaombea
Tanzania wenzangu, kwa Mungu.
unawaombea kwa Mungu, si ndio?
Unaomba Mungu awasaidie The Desk waweze kupata hela zaidi, wasaidie na wengine, si ndio?
Waendelee na kazi zao.
Nashukuru sana kama wewe umeona vizuri Neema ana tatizo hilo alilolisema, lakini pia ana tatizo lingine tena. Neema kidogo hasikii vizuri na hata akiongea wakati mwingine maneno yanakuwa yanajichanganya. Kwa hiyo Neema anahitaji msaada mkubwa sana. Shukran sana Neema wangu. Tuko pamoja.
Asante sana Flora.
Haya mama, basi tushuke chini mimi nikakupe hela ya chakula. Sawa mama? Haya.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.